Kwa majina anaitwa Shadida Salum, mwanafunzi wa mwaka wa pili katika Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, Shule Kuu ya Uandishi wa Habari na Mawasiliano kwa Umma. Sentensi ambayo mimi imewahi kunitia nguvu, labda zinaweza kuwa ni sentensi nyingi, lakini kwa haraka haraka nakumbuka sentensi mbili ambazo zimenitia sana nguvu. Sentensi ya kwanza niliambiwa na rafiki yangu. Mimi ninaye rafiki yangu ambaye yeye kwa kawaida huwa hakubali vitu. Yaani mpaka aje kusema iko kitu ndio ama iko kitu kizuri, basi utachukua muda sana, na sijawahi kumshuhudia akisema hivyo. Ila kuna siku yeye kama yeye peke yake aliamua akaja kuniambia, naomba unifundishe namna ya kupresent darasani. Kwa hiyo hiyo ilinipa nguvu kwamba mpaka mtu ambaye huwa hakubali vitu kiurahisi anaomba nimfundishe namna ya kupresent, manake amenikubali na ameona nina present vizuri. Kwa hiyo nilipata nguvu kubwa sana, yani nilijiona kumbe mimi nafanya kitu ambacho inawezekana sio yeye tu, kuna watu wengi wanatamani kuwa kama mimi. Kwa hiyo hiyo ilinipa nguvu sana sana sana. Na huwa naikumbuka sana kila ninapopresent, nakumbuka kwamba kuna mtu alitamani kuwa kama mimi. Kwa hiyo hiyo ilinipa nguvu sana sana sana. Lakini sentence nyingine ambayo imewahi kunipa nguvu niliambiwa na rafiki yangu mmoja. Mimi huwa nakata tamaa. Yaani situmiage nguvu kubwa sana katika kufanya vitu. Yaani nikijaribu kidogo nikishindwa, napendaga kuipa tatizo nguvu kubwa. Yaani kwamba nakata tamaa, nasema hiki kitu mimi siwezi kuendelea nacho na naachana nacho. Ila kuna rafiki yangu mmoja alikuja akaniambia, wewe una kitu ambacho wanawake wengi hawana. Kwa hiyo hiyo sentence ilinipa nguvu. Kumbe mimi nina kitu ambacho wanawake wengi hawana. Sentence hiyo ilinipa nguvu. Kabla ya kunipa nguvu, ilinipa maswali mengi. Yaani ni kitu gani? Yaani nitaka kukijua ni kitu gani. Na hakuweka wazi ni kitu gani. Kwa hiyo ila ilikuwa nikifanya kitu ambacho nimekifanya katika hali ya ustadi wa hali ya juu, huwa ananiambia ndo maana nilikwambia una kitu ambacho wanawake wengi hawana. Kwa hiyo hiyo ilinipa nguvu sana, kumbe mimi nina kitu ambacho wanawake wengi hawana, na hivyo sitaki kukata tamaa. Huwa nafanya vitu katika hali ya ustadi ili niendelee kulinda kile kitu ambacho mimi ninacho ambacho wanawake wengi hawana. Asante.